Watoto wetu wanafanyiwa vitendo vya ukatili sana. Yaani ukatili hata siku hizi kidogo kwa wanawake unaanza kupungua, unahamia kwa watoto. Watoto wetu wa kiume wanalawitiwa. Wanalawitiwa na sisi wazazi, sio baba sio mama, tuko bize. Na wanaowafanyia hivi vitendo vya kikatili muda mwingine watu wetu wa karibu kwenye familia, muda mwingine hata baba mzazi tu wanafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tusipochukua hatua za kulinda watoto wetu wa kiume, hali sio nzuri. Tutakuja kuwa tunatembea njiani, aliyevaa gauni, aliyevaa suruali, wote wanafanana. Tutapoteza mwelekeo sisi watu wa Mpanda. Kwa hiyo niwaombe sana wakina baba, wakina mama, muwe mnapata pia muda wa kuongea na watoto wenu wa kiume, hata mashuleni. Yaani wale watoto wanaofanya hivi vitendo vya kikatili wengine wapo mashuleni wanafanywa pia vitendo vya kikatili. Muda mwingine wazazi wenyewe tunachangia watoto wetu kufanyia vitendo vya kikatili. Ule muda wa kulaza watoto na wajomba zao ulishakwisha. Wewe kama unalaza mtoto wako na mjomba wako na mjomba wake, kuanzia leo ukamkague kama mwanao yuko salama. Hata kama unamlaza na wakaka zake wakubwa, mkague. Kwa hiyo hata ukipata mgeni nyumbani kwako, jamani, kama huna sehemu ya kumlaza, alale sebuleni. Msilaze watoto wenu na wageni. Zamani tulijua watoto wa kike ndo wanabakwa tu na kufanyiwa vitendo vingine, lakini sasa hivi ukatili ni mkubwa sana kwa watoto wetu wa kiume, na wengine wana umri mdogo mno wanafanyia hivi vitendo vya kikatili. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, mpate muda wa kuzungumza na watoto wenu wa kiume, na wakina mama tuache kuwa bize, tukague watoto wetu. Tunakuja kushtuka baadaye, tunaanza kusema mtaani tuna watu wenye tabia zisizofaa, kumbe hatukuchukua hatua mapema kudhibiti. Kwa hiyo nimetaka niwaambie hivyo kwamba hali tulionayo sasa hivi ya ukatili hasa kwa watoto wa kiume kufanyiwa vitendo vya ulawiti sio nzuri.